Spotlight.
Leo kwenye Spotlight tuko na Clam. Clam nafikiri mnamjua vizuri sana kama ni wapenzi wa comedy, watu ambao mnafuatilia comedy kwenye YouTube na nini, ni moja kati ya mtu ambaye anafanya vizuri sana. Yaani tunaweza tukasema ni list ya wale macomedian ambao wana subscribers wengi YouTube, lakini pia wanaingiza mkwanja mrefu sana kupitia YouTube kutokana na content zao. Clam tulikuwa naye siku ya Ijumaa tukapiga naye stories mbili tatu, alafu akasepa zake, alikuwa na safari zake, lakini bahati mbaya kwenye hizo safari zake akampata ajali bwana. Kuna hii gari ambayo alikuwa amekaa tunafanya interview, anafanya interview na mwenetu Chucks bwana. Yaani hiyo gari imeharibika vibaya sana. Nyinyi huwezi kujua kesho ina hold nini, lakini tumshukuru Mungu kwamba katika hiyo ajali gari imeharibika, lakini yeye ni mzima, hakuna mtu ambaye amepoteza maisha. So ndio jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hizi ajali bwana, bora hata vitu vinatafutwa, lakini na yeye angepotea sasa wakapoteza mkono au mguu, ingekuwa ni mbaya zaidi. So pole sana Clam, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umetoka salama na afya yako iko salama. Lakini anyways, sisi turudi kwenye story zetu kwa sababu inabidi tujue pia tulichozungumza naye ile siku bwana. Moja kati ya kitu ambacho tulizungumza na Clam ni pamoja na Clam ulivyoanza masuala mazima ya comedy, ulikuwa unajiita Clam TZ, lakini sasa hivi unatambulika kama Clam Vevo. Ni kwa nini unapenda sana kubadilisha badilisha majina?
No, sasa hiyo Clam TZ ni kitambo sana, umenishangaza kuijua. Ni vile tu upepo unajua. Lakini Clam ni pale pale kwenye Clam.
Clam bwana, wewe ni moja kati ya comedian ambaye uko na maisha mazuri sana. Juzi kati kuna clip ulitupostia ukiwa site bwana. Kwanza hujaenda site mwenyewe, umeenda na timu. Alafu tunajua matajiri ndio wanatembeaga na timu. Yaani tembei mwenyewe, yani sio kinyonge huko ni tajiri huko na machao ile watatu na kusindikiza timu yako nini, si unajua tena. Alafu pia ukasema kwamba hata comedian wenzako pia wana uwezo wa kufanya kile ambacho unakifanya. Kumaanisha ya kwamba comedy imekupa maendeleo, inakufanya unafanya vitu vikubwa kama hivyo. You're driving a good car, uko na pesa nzuri, maisha yako mwenyewe unang'aa, unawaka na nini. Kwa sasa kiu yetu sisi ni kujua, je, comedy inalipa sana ili watu wengine waje huko na wao au swala limekaaje?
Sanaa inalipa kwa sababu mimi nafanya nachanganya, yaani sio comedy peke yake. Kwa hiyo nikijumuisha ndo napata sanaa kiujumla. Kwa hiyo unaweza kusema sanaa inalipa.
Alafu Clam pia tunataka utuambie bwana, unajua ulivyoanza rangi haikuwa hivyo, siku hizi unakuwa mweupe sana. Vipi? Ni pesa ikiwa nyingi sana ndo mtu anakuwa mweupe au ni nini? Maana siku hizi ndugu yetu unang'aa.
Sijapenda. Pesa inafanya mtu anakuwa mweupe.
Pesa. Kumbe mwanangu tafuta pesa.
Yeah.
Sababu nikiangalia video zako za zamani kuanzia 2017, 18 na sasa hivi ulivyo tofauti, ndio maana nikauliza kwamba pesa ndio inamfanya mtu anakuwa mweupe au kuna vitu fulani ambavyo tunafanya kidogo kujibrandi.
Si unajua jua, unajua mazingira fulani unakuwa upo kwenye jua, unapiga kwenye jua, lakini kuna mazingira ya AC nini, ukikaa kwenye gari umetulia, kwa hiyo unakuwa mweupe kidogo. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi kwa unakaa kuna AC sana kwenye gari, pia nyumbani kuna AC na nini.
AC inachangia kwa kiasi kikubwa mtu kuwa mweupe.
Clam, kizazi chako cha comedy ambacho mko hapa sasa hivi, mko kwenye peak na mnafanya vizuri. Mmekuwa mkilalamikiana sana kwamba hamna kunjiana sana, mnaleteana roho mbaya nyingi, alafu pia kuna masuala mazima ya kurogana sana. Hivi ni kweli Clam kwamba nyinyi generation yenu ya comedy mnarogana sana?
Hiyo siamini, lakini kwa kila mtu ana mazingira yake alolelewa, wengine ndio imani yao inaamini hivyo, akifanya hivyo ndio atafanikiwa. Kwa hiyo ni sawa nao kufanya hivyo.
Clam, wewe ni moja kati ya mtu ambaye clip zako ambazo una post, video zako ambazo una share YouTube ziko na quality kubwa sana. Yaani unafanya vizuri, kwa hongera sana kwa hilo. Lakini tutamani kujua uwekezaji wako ni kama unawekeza pesa ndefu ili uweze kupata kitu kizuri au kuna nini? Una notion gani kwenye kuhakikisha ya kwamba unatengeneza vitu quality kama hivyo ambavyo unavitengeneza?
Watu hawawekezi pesa kwenye hii tasnia na nili, na wengine wanakuta maproducer. Kwa hiyo producer anaona nikiwekeza pesa nampeleka msanii, kwa hiyo ngoja tu niweke pesa kawaida. Kwa hiyo unakuta vitu vinakuwa loko loko sana. Sababu mimi najipambania, kwa hiyo najikuta najiwekezea sana. Mimi siangalii faida nayoipata, naangalia kazi, ubora na nini. Na ndio maana ukiangalia kitu kama Big Boss, hamna series iliyowahi kutoka kwenye upande wa YouTube ikaenda kama Big Boss au Best Friend, kwa sababu tu kuna budget zimewekwa. Mtu anaweza akaangalia akaona, hey, wamefanya kitu fulani, akaona kawaida, lakini kuna pesa nyingi imetumika. Yeah.
Mfano kama project yako ya Big Boss na hiyo Best Friend, nikiangalia yani quality kuanzia Wale wanasema tunaita makasti. Yaani mpaka nawaza huyu jamaa anaipataje faida?
Yeah, faida unapata kwa sababu kuna wadhamini, kitu kama hicho. Kwa sababu nikitaja kwa maximum ya chini ya Big Boss mpaka pale watu wanaiona ni kama milioni 28 hivi kwa zile episode imetumia. Na si rahisi bongo mtu atoe hizo pesa aende akanania akafanyie kwenye series mule. Ukiangalia kuna mayachi mule na imekodiwa siku nzima hiyo. Kwa hiyo yani kuna vitu vingi vingi yani hivyo ni kwa sababu tunahitaji kutimiza malengo, na ndio maana tupo radhi kutumia pesa yoyote ile.
Juzi kati tuliona akaunti yako ya YouTube kama waliichezea hivi, waliidukua fulani hivi. Hivi unafikiri ni chuki ambazo zipo kwenye industry yenu ya comedy kwamba hawapendi kuona mkifanikiwa ama wakimuona mwenzao akifanikiwa na wanamfanyia hivyo, au unafikiri sababu ilikuwa ni nini? Yani ni nini? Shida ipo kwenye industry yenu au ni watu wengine?
Watu kweli wananili, watu waliidukua, lakini akaunti tunamshukuru Mwenyezi Mungu imerudi. Waliidukua wakaichukua wakawa wamefelisha kila kitu, si Big Boss nini hamna. Kwa hiyo tukahangaika, tukabonga na ma IT, wakafanyia kazi swala, wakachati na watu wa YouTube na nini, kwa swala likae kwa sawa.
Sasa Clam, comedians wenzako kama Mr. Mwanya wanasema ya kwamba wao walianzaga kuimba, wakaona wasikike kwenye kuimba, wakajaribu kwenye comedy, walipopata nafasi kwenye comedy wakarudi kwenye masuala mazima ya kuimba. Sasa vipi wewe kwa upande wako imekaaje? Ulianzaga na wewe kwenye kuimba afu ndo ukarudi kwenye comedy, au wewe ulianzaga kwenye comedy tu na ndo unaendelea nayo?
Mimi kabla ya comedy kwanza, kabla ya kuigiza hata serious nilikuwa naimbaga. Nilikuwa naimba na nina nyimbo kadhaa za huko nyuma. Lakini katika hali ya kujitafuta nikaona nahitajika niitumikie sana hii sanaa ya nanili huko kuliko mambo ya nanili ya muziki. Kwa hiyo mimi sitakuja kuimba kwa sababu sio njia yangu. Njia yangu nimeiona sasa hivi ipo huko. Kwa hiyo mimi nitadili tu na huko. Labda wao wameona njia zao zipo kwenye kuimba pia, kwa hiyo wanafanya, kwa mfano mtu kama Mwanya anafanya comedy, yani music comedy, hata ule muziki wake ni comedy. Kwa hiyo ni sawa kwa yeye kufanya hivyo, kwa sababu kwa upande wake kaona ni sawa, na mimi kwa upande wangu nashika njia hii kwa sababu naona huku ndo kuko sawa.
Lakini kitu kingine, kibongobongo tunaona macomedians wetu wengi tayari mshajipata. Mfano kama wewe Clam, tukisema ukweli tu unafanya vizuri sana YouTube. Yaani clip zako zinaenda, zinafanya vizuri, zinapendwa, una mashabiki wengi na nini. Sasa unafikiri shida inakuwa wapi sasa hatuwaoni sasa na nyie mkiwa macomedian ambao mnazungumziwa hata huko international mawapi ukienda unasikia kwamba comedian wa Bongo anatajwa. Unafikiri tatizo linakuwa liko wapi?
Kwa nini comedy yetu haiendi international? Tunarudi pale pale kwenye uwekezaji tu, watu hawawekezi. Kwa mfano ukiangalia, nikutolea mfano mfupi wa comedy ya Nigeria. Mtu yuko lazi aende akakodi nyumba kwa ajili ya kushutia tu clip ya dakika hata 8 maybe au dakika 10. Anaenda anakodi nyumba au anakodi apartment kwa muda tu kushutia. Lakini bongo hapa mtu atatoka atashuti zake uani, amerudi zake wapi, yani kuchukua vitu hizi kunasababisha tusiende mbali zaidi.
Alafu pia hivi kuna ukweli wowote kwamba sometimes comedian mnakuwa mnakimbiza sana kuliko hata ambavyo wanafanya wasanii wa music?
Mi sijui nisemeje. Mi sipendagi sio mtu wa kukaa kuongea nini, lakini kwa baadhi ya maisha ya wasanii ninavyoyaona na nini na nini, ni kweli yani tunawaacha mbali sana. Tunawaacha mbali sana. Ingawaje wao wana matambo ya mitandaoni ile wenyewe wanaita brand.
Mume wangu, mwenzako nataka tena.
Wataka tena?
Ndiyo.
Ngoja nimuulize mama.
Thank you so much for your time Clam kwenye Spotlight, lakini pia pole sana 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 kwa ajali ambayo uliipata, ila uzidi kumshukuru Mungu kwa sababu kakutoa wewe ukiwa salama. Tunakujua wewe ni mfanyakazi na ni mtu ambaye ni una bidii yani kwenye kazi zako, yani ni mfanyakazi ambaye una bidii sana, unajituma kwenye kazi zako, you're a hard worker, hauna uvivu, hauna mbambamba, creativity ni kubwa, unajitoa, unajituma. So hata hayo madhara ambayo yametokea kwenye gari ni kitu ambacho unaweza ukakireplace vizuri tu as long as wewe ni mzima. Ingekuwa mbaya kama wewe ndo uliumia alafu gari ikapona, lakini as long as gari imepata shida lakini wewe ni mzima, na uhakika utatafuta pesa na kila kitu kitarudi sawa kabisa, na una uwezo wa kununua hata Range, hata sio hiyo iliharibika. So hongera sana kwa kutoka salama, lakini pia pole sana kwa hasara ambayo umeipata.
Spotlight.